Mmetumia matofali mangapi? Na tofali moja Uyui shilingi ngapi?
Kwa bei ya Uyui labda
Haya, mfuko mmoja wa saruji unajenga matofali mangapi?
25.
Gawa kwa matofali hayo. Mifuko mingapi ya saruji hapa? Mfuko bei gani? Haiwezekani.
10.
Niambie, nipe breakdown hiyo ya matofali.
Wewe hapa tano.
Toa hapa tano. Watano. Na wewe engineer pia. Walete mainjinia wote hapa. Simama pale engineer. Walete mainjinia wote hapa. Sitaki kubabaishaji hapa. Hebu engineer niambie, jengo hili lina tofali ngapi? Kwa kuliangalia. Hapa katikati kuna partition.
Ili mkuu alizidi tofali 100.
Alizidi tofali 100.
Kama umezisimamisha, lakini ukizilaza zinaongezeka, inaweza zikawa labda 160.
Kama umesimamisha. Wakilaza tofali ngapi? 160. Tofali moja shilingi ngapi Tabora? Nyie elimu mnanunua shilingi ngapi tofali? Mnafyatua wenyewe. Nyie mmefyatua wenyewe.
Zingine zimefyatuliwa zingine.
Hapa mmejenga tofali za aina ngapi?
Hapa tumelaza tofali.
Mmelaza tofali sio zaidi ya 160. Tofali Tabora shilingi ngapi?
Hazidi 1500.
1500, 1500.
1500 mara 160 mara 160.
Tufanye 200, hesabu ziwe rahisi.
Haya, fanya 200 mara 160, 300,000.
300,000.
320,000.
Ndio bei yake matofali. 300,000, 200, 300,000. Tofali moja, mfuko mmoja wa saruji unajenga matofali mangapi? Eh? Gawa kwa 200. Mifuko mingapi? Minne. Fanya mitano. Mfuko shilingi ngapi Tabora? 20,000 mara tano, laki. Na ile 300,000, 400,000. Ushajenga, si ndio? Niambie chini umezika mangapi? Au 200 pamoja na msingi, si ndio?
Hapana, hiyo ni juu.
Hiyo ni juu. Chini ameweka matofali mangapi?
Chini inategemea sasa na condition ya kule chini, tuseme labda kama amelaza, kwa sababu kule chini inabidi iwe zile tofali kubwa kidogo.
Kama umejenga kutoka hapa mpaka kule 400,000, huku chini shilingi ngapi?
Tuseme haziwezi kuzidi kozi, haziwezi kuzidi kozi.
Inakuwaje milioni 11 hii banda? Milioni 11 hili banda? Nauliza, aliyejenga nani? Injinia aliyejenga nani? Nani mjenzi? Nani amesimamia ujenzi? Aliyesimamia ujenzi bwana.
Site manager.
Wewe ndio umesimamia ujenzi? Kwa nini tumegharimia fedha nyingi na mfumo ni force account? Kwa nini tumetumia milioni 11 wakati ni force account?
Kwa sababu material na yenyewe
Material gani niambie? Wewe sema material gani?
zinavyoshindanishwa kwenye simenti kwenye tenda
Sema saruji shilingi ngapi? Hii ni force account.
saruji 20,000 ndio
20,000. Mifuko mingapi umetumia? Sema mpaka msingi, wewe sema umetumia mifuko mingapi?
tuifanyie
Kibanda hiki umetumia mifuko mingapi? Kwa sababu huko juu kujenga tu mifuko minne. Tumeongeza moja imekuwa mitano. Haya, chini mingapi? Zege mingapi? Jumlisha. Kujenga 100,000, fanya 200,000 msingi, inafanya ngapi? 300,000.
300,
Na ile 300,000 ya kununua matofali 600,000.
600,
Hatujagusa hata milioni. Jengo lishasimama limejengwa. Dirisha laki ngapi?
300,000
Laki fanya 400,000. Jumlisha na hiyo milioni.
kule
1,400,000. Unataka nini tena? Kitu gani tena? Choo. Leo mkalio bei gani wa choo? Umeweka European au umeweka nani?
Asia
India. Asian.
ndio
Ya Asian ya kukaa ya kuchuchumaa.
kuchuchumaa.
Shilingi ngapi? Shilingi 40. Fanya laki. Ongeza pale kwenye 1,400,000. 1,500,000. Tiles box moja shilingi ngapi? Umetumia maboksi mangapi? Sema tu tutakupa mpaka shilingi 31,000. Box ngapi hapo? Hizi tiles hizi box shilingi 28. Sikuweka shilingi 35,000. Box ngapi?
Ni box moja hapo inachukua square meter 1.55
Maboksi mangapi sasa? Maboksi mangapi? Na kila box hilo la hiyo yenyewe moja 2.5 mangapi?
45,000.
45,000. Maboksi mangapi? Eh? Maboksi 100.
Haifiki huko.
Eh, boksi ngapi? Wewe sema tu. 20 boksi 20. Fanya hizo 20. Zidisha mara 45,000.
Box 12 hapo.
Zidisha mara 45,000. Rangi ndo ngapi? Haiwezekani milioni 11. Wewe ni mtumishi. Mtumishi wa umma.
Mwalimu wa VETA Tabora.
Mwalimu wa VETA. Ndio umechukua hela hizo. Hela ziko wapi?
Naam.
Milioni 11 za kibanda cha ulinzi ziko wapi? Kamanda mbebe huyo. Hatuwezi kuwa tunajenga majengo kwa force account, mfumo ambao tunajenga kwa bei nafuu, alafu tunatumia hela nyingi, milioni 11. Ungeniambia milioni 5 ningekubaliana na wewe. Nimeenda Kyerwa nimekuta jengo kama la TANESCO milioni 9, nyie milioni 11 linafanana. Utaratibu wa wapi? Tutamaliza miradi kweli? Je, mmemsikia Mheshimiwa Rais kwamba tutunze hizi fedha, tujenge kwa utaratibu? Nyie hamsikii kauli ile ya rais wetu?
Nasikia.
Mbona mtekelezi? Mnataka nini? Mnataka kitokee kitu gani? Ili wananchi wasikie milioni 11 waweza kuichukia serikali, si ndio? Mnataka hiyo? Kabla mwananchi hajachukia serikali, nyie ndio mtachukiwa kwanza. Kamanda TAKUKURU mbebe huyo. Atuambie milioni 11 zetu ziko wapi? Alafu na nyumba kule wamejenga milioni 74 haijaisha, 2 in 1, wakati kwenye afya tunajenga 3 in 1 milioni 90. Lakini elimu wanajenga milioni 54 2 in 1, na nyumba zimesimama vizuri, zina umeme na kila kitu mpaka tiles. Hawa ni nani na Wizara ya Elimu ni nani? Hawa ni nani na wale ni nani? Na mfumo ni huo wa force account. Hatuwezi kukubaliana na hili jambo. Mmejenga nyumba ya headmaster huko milioni, nyumba ya kawaida milioni 81. Wizara ya Elimu mnajenga nyumba shilingi ngapi ya walimu, mwalimu mkuu? Usalimu mbona ondoka ondoka bwana?
Nipo mkuu.
Mpe uzoefu hao wanatuibia hao, watuambie.
Tunajenga milioni 50.
Milioni 50 hiyo hiyo. Nyie mmetumia milioni 84.
Haijaisha.
Haijaisha. Beba hawa. Beba huyo anayejenga.
Sawa.
Ndio. Huyo anayetoa pesa. Hatuwezi kuwa tunalazimisha mambo namna hii. Hiki chuo hakitaisha hiki kwa utaratibu. Leo mwisho kupandisha vitu.